Ni wazi katika timu ambayo imepigwa kwa kiasi kikubwa kwenye usajili wa msimu huu ni Simba, kwa sababu wamekwenda kumchukua Luis Miquissone. Okay, ana jina kubwa, yuko vizuri, aliwahi kufanya makubwa akiwa hapa Tanzania. Hakuna Mtanzania ambaye hajui moto wa Luis Miquissone kwa kipindi kile wa miaka mitatu minne nyuma. Hakuna Mtanzania asiyejua, lakini sio huyu. Ili uende mbele usirudi rudi nyuma. Umeona sisi tumemuuza Mayele. Yule Mayele tumemuuza, tumemtakia kila laheri. Ndio maana tumeenda kutafuta Konko ni master. Konki yuko pale. Yaani yule pale akikupa konga, akiweka hapa, akiwachia, ni nyavu zinachanika. Simba wamekosa ubunifu kutafuta wachezaji wapya. Wanakwenda kumrudisha mchezaji ambaye amechemka. Yaani ukishindwa kucheza soka Uarabuni, hauwezi kucheza soka Tanzania. Luis Miquissone amekula tambi, amenenepa, shingo hii humu, mashavu kama paka wa mjumbe. Leo anakuja Tanzania, ataonyesha performance gani? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tayari ameshakata tamaa, tayari hana malengo yoyote na mpira kwenye maisha yake. Amekuja kumaliza mpira wake. Ukiangalia mchezaji mwingine Saidi Ntibazonkiza. Saido ni mchezaji mzuri, rekodi yake ni kubwa huko nyuma, amewahi kupita vilabu vikubwa ikiwemo Young Africans, matimu makubwa makubwa hayo duniani amepita. Lakini kwa sasa hivi Saidi Ntibazonkiza umri wake umekwenda kabisa. Hana speed ile. Ukiangalia physical appearance yake anaonekana kabisa ni mtu ambaye analazimisha mambo ambayo yanamkataa. Mwili, akili inataka, mwili unagoma kwa sababu hauwezi kubishana na umri miaka yote. Ukimwangalia mtu kama Kramo ndio huyo afurahishwi, nimeshamzungumzia, hana furaha ndani ya klabu ya Simba. Ukimzungumzia mtu kama Onana, wenyewe wanamuita Onana. Ukimzungumzia Onana ni mchezaji alotoka ligi mbovu Afrika, ligi ambayo kiukweli ni ligi kwa level za Tanzania, hata na Mungu hawezi kwenda kusajili mchezaji Rwanda kwa sasa hivi kwa sababu ya aina ya ligi ya Tanzania ilivyo. Kwa hiyo ukimwangalia Onana ni mchezaji ambaye amepoteza mipira mingi kwenye ile michuano ya Ngao ya Jamii kuliko mchezaji yoyote yule, sio wa Simba, sio wa Yanga, Azam, wa Singida. Yeye ndo mchezaji namba moja aliyopoteza mipira mingi. Amepoteza mipira 116 ambao alipasiwa na wenzie. Na pasi zao sio kama ni pasi. Anapiga kule alisali mguu linakuja juu hapa, kuna mtu anagonga kichwa anamkuta Onana, Onana anapoteza. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye anataka kuonyesha vile vitu alivyokuwa anavifanya Rwanda, lakini anashindwa kutokana na aina ya wachezaji anaocheza nao Tanzania. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye atakuwa wa kwanza kutimliwa nadhani kwa aina ya kwa sababu yule ataachwa aidha dirisha dogo, sidhani kama atafika. Ni mchezaji ambaye ataachwa kwa sababu ya mpira wake ni wa kawaida sana. Ukiangalia Chemalo ni aina ya mchezaji ambaye kwa muonekano unaweza kusema hili bonge la mtu, lakini hakuna mchezaji mzembe wa kawaida kama Chemalo. Ile beki ni mbovu kabisa. Yaani yule ndo beki alotoa pasi za magoli 4 kwenye lango lake. Kwa sababu dhidi ya Singida Fountain Gate alipasia mara mbili, ambapo Tchakei na wenzio walikosa tu makini na Kasadi Kasengu kumalizia nafasi alizotoa pasi Chemalo. Kwa ni beki moja ya kawaida mno, ni beki mmoja ambaye hatambui majukumu yake akiwa uwanjani, wamepigwa. Kwa hiyo timu nzima ya Simba pamoja na kocha wao ni kwamba hawajui wanacheza vipi, hawajui wanakosea wapi, hawajui wafanye nini ili wafunge goli. Timu haina mfumo, pua kabisa. Kwa hiyo ni timu ambayo mbovu kabisa, yani ndio maana ni timu iliyoongozwa kwa kufungwa magoli mengi kule Tanga. Ndio timu ambayo imeongozwa kwa kubebwa, imefungwa magoli matatu yote yamekataliwa. Ni timu ambayo haijatengeneza nafasi hata moja dhidi ya Yanga. Simba kapiga shuti moja tu. Mechi nzima mawili, kwa sababu kuna moja Baleke katikati ya uwanja alibutua, hiyo nayo imehesabiwa kwenye shuti, lakini kitaalamu ile sio shuti. Kwa mechi nzima Simba alipiga shuti moja dhidi ya Yanga. Sijawahi kuona Simba mbovu kama hii ya msimu huu. Sijawahi kabisa. Miaka yote tunacheza dabi, unaweza kukuta Simba offside ziko 6 7, lakini ile siku Simba offside ni moja, hata moja hawajapata offside. Shuti walopiga ni moja tu katikati ya kiwanja Chama naye.
Offside walipata Yanga zile mbili ambazo
Offside zilikuwa 6 of course.
zile goli ambazo zilikataliwa mbili pia ni offside pamoja na zile goli zenu ambazo zilikuwa offside kweli.
6 6 6. Ya pamoja na zile goli offside. No, ni 8.
Pamoja zile goli ambazo zilikuwa offside kweli.
Pamoja na magoli ndio 6. Kwa hiyo ukiangalia na kona tulipiga kona 6. Kwa hiyo unaweza kuona aina gani ya mpira ambao Yanga tunaucheza, aina gani ya mpira ambao Simba wanaucheza. Kwa hiyo lazima Simba wakubali kwamba timu hawana. Hii timu kama ikishika nafasi ya tatu msimu kwenye ligi, basi ligi yetu mbovu.
Ya, lazima tuangalie solution namna ya kufanya. Kama Simba msimu itashika nafasi ya tatu kwenye ligi hii, basi kuna namna ya kufanya, kuna kitu lazima kiangaliwe kwa undani kabisa.
Bwana Makame, watu wamezungumza pia kuhusiana na, umetoka kuzungumzia referee labda alichezesha vibaya kwenye mchezo wa fainali na kusababisha Simba kuondoka na ngao. Ukasema kwamba ilipangwa hivyo hivyo. Lakini kuna penalty ambazo pia zilikuwa zinaonekana wazi kabisa. Mwamnyeto alishika katikati ya boksi, lakini pia Kibu Denis alifanyiwa madhambi katikati ya boksi, refa pia akapeta. Hii nao unataka usemaje?
Kwanza kanuni ya kukataa penati, kanuni ya kutoa penati na kanuni ya kukataa goli ni vitu viwili tofauti. Penati kama hauna uhakika hauwezi ukatoa penati. Kama hauna uhakika na tukio ambalo limefanyika hauwezi ukatoa penati. Lakini goli, magoli ambayo aina ya magoli na kukataa goli sio dhambi. Inawezekana kweli wameona, lakini unajiuliza swali, katika timu zote kwa nini Simba tu ndo magoli yanakataliwa kwake? Kwa sababu hakuna timu ambayo imekataliwa goli, imefungwa goli kakataliwa au imefunga goli kakataliwa dhidi ya timu zingine. Ukiifunga Simba tu ni offside. Na kwenda kuangalia goli la Clement Mzize ambalo alimpasia Morocco nadhani akafunga goli. Ukiangalia ile sio penati kabisa, alafu mwamuzi alikuwa mbele. Hii ameionaje? Wakati Nzengeli amechomoka na mpira. Ni mtaalamu sana Nzengeli Mbappe. Akamchomekea Mzize, Mzize akawa na run na movement. Akaukuta ule mpira. Mwamuzi amenyosha kibendera. Na ukienda kuangalia sio offside, ina maana pale wamenufaisha zaidi Simba. Ndio maana nasemaje? Simba wamechukua ubingwa ni nini? Ni ngao. Wamechukua ngao ya jamii kwa mkono wa refa, kwa mkono sio refa, marefa. Dhidi ya Singida Fountain Gate, Simba alifungwa goli kakataliwa na goli ilikuwa halali. Dhidi ya Young Africans tumefunga magoli mawili, moja okay ilikuwa ni offside. No doubt. Hii lingine sio offside. Kwa nini Simba akifungwa wanakataa? Alafu Simba wanafanya wizi wa ukozi wa penati. Mwamuzi anakubali, yuko pale pale. Hii inafikirisha wengi ni kwamba wanataka kuchukua makombe kwa nguvu. Sasa dawa yao inachemka, tumewajua. Tarehe 15 leo ligi inaanza kuulindima. Tunataka ubingwa wa ligi na hizi ni mbio ndefu. Wabebwe, wasibebwe, kwenye ligi hakuna matuta. Tutapambana mpaka dakika ya mwisho, na sisi tunasema tunashukuru kama upinzani utaongezeka. Lakini kwa Simba hii ikishika nafasi ya tatu kwenye ligi, ligi hii lazima ijiupdate. Tuangalie namna mpya ya kupata ligi bora. Mimi mwenyewe nitaikataa, nitasema hii sio ligi bora kama Simba akishika nafasi ya tatu.
Okay, umemwona golikipa Ali Salum alichokifanya. Maneno yameanza kuwa kwamba Ali Salum sasa hivi kama angekuwa Yanga angekuwa namba 1 pale Yanga, Diarra angekuwa namba 2.
Mwizi tu. Mwizi bana.
Wapo ambao wanazungumza hivyo.
Mwizi. Mwizi kwa penalti za wizi wizi zile unafunga na unaokoa penalti ya nani kwa wizi vile? Ule ni wizi wizi aliofanya, amenufaika na ni maelekezo, sio kama ameibia kinatoka kichwani kwake. Ameelekezwa na watu kwamba fanya hivi sisi hatufuniki. Mwamuzi yuko pale ameacha kurejesha penalti, hataki. Yaani sisi kule tumeonewa. Na tunasema hivi hatulalamiki. Acha wachukue ule ubao, limbao lile, tutapambana kwenye makombe. Haya ya makombe watalia. Itakuwa ni aibu kubwa. Wao wamebaki na ubao, wenzao wanachukua makombe. Ni yale yale tu. Yaani bwana hata usichukue ule ubao ukaenda kuchukua makombe. Tunakwenda kuchukua makombe yote FA, na tunajua hawatuwezi.
Mbona maneno hayo yamekuwa kama zile sizitaki mbichi hizi?
Kivipi? Wewe mwenyewe umeangalia.
Yamekuwa kama zile sizitaki mbichi hizi
Mimi najua, sikia, mimi naongea vitu ambavyo
baada ya kushindwa.
Mimi sijashindwa. Yanga hatujashindwa kwa sababu tumeshindishwa. Yaani kuna watu wamefanya tushindwe. Haujai wewe ushakuona wapi penati? Mstari huu penati haijapigwa, mtu anaruka alisalimu anaenda mbele kabisa, mwamuzi yuko pale pale ametega tu makalio yake. Vitu vingine vinafikirisha afu vinahuzunisha. Unajua ifike kipindi watu lazima tufuate mpira na tuheshimu mpira. Ukirudia zile video ni kweli kabisa alikuwa anakifanya kile kitu. Mwamuzi ameweka pala lake tu namna hii. Mimi namtaka yule mwamuzi nimjue.
Na ulilia kweli uwanjani.
Na siwezi kulia.
Utaki kabisa kuhojiwa.
Nilihuzunika kwa sababu ya ule mwamuzi ule kipala maji ule. Kipala ngoto ule.
Ambaye ameacha kufuatia kanuni za mpira anafuatia kauli za watu. Ndio huyo katuchanganya sisi, lakini kimpira
Eti Yanga bila Mayele shughuli Krishnei. Eti Mayele kaondoka, hamna striker wa kufunga.
hapana. Hapana.
Mnahangaika wewe fika golini hamna kitu.
Kwani Yanga amescore, kwani Yanga kascore goli ngapi?
Eh?
Yanga kascore goli 4 kwenye ile michuano, mechi 2 goli 4.
Kwani zile za offside zinahesabiwa?
Ni magoli, lakini kwa sababu ya roho mbaya ya waamuzi walitaka Simba achukue kibao, acha achukue. Na sisi tumekubali. Sasa hivi tunajipanga kwa ajili ya mechi ya kimataifa ambapo tutacheza na mabingwa, ni mabingwa wa wapi? Djibouti. Nakumbuka Simba amewahi kufungwa na mabingwa wa Djibouti pale uwanja wa Uhuru. Wale walikuwa wanaitwa Atasola. Walifungwa. Kwa hiyo sisi tunacheza na mabingwa wa mwaka huu. Hao wanaitwa Asas kutoka pale nchini Djibouti. Tutacheza nao tarehe ngapi? Tarehe 18 of course kama sikosei. 18 19. Tutacheza nao. Naamini mechi itakuwa ngumu kwa sababu Djibouti kuna timu ngumu. Ya, na sisi tumejipanga kwa ajili ya kukabiliana nao. Tunaanza kibarua chetu. After hapo tutakuwa na mechi ya ligi dhidi ya tarehe 23 against KMC. Baada ya hapo tutakuwa na mechi nyingine nadhani ya marejeano na hao ndugu zetu Asas. Tukishamaliza hapo tukiwatoa tutakuwa tunasubiri wale Al Merrikh ya Sudani na wenzao wale wanaitwa Otoho. Otoho of course kutoka Congo Brazzaville.
Shughuli nzito hapo.
Ya, ni shughuli nzito, lakini shughuli kama hizi zinawataka watu kama sisi. Ya, timu kubwa Afrika, timu yenye medali, finalist kutoka kusini mwa jangwa la Sahara wa mwisho. Yaani mataifa yote, kuna mataifa mangapi kusini mwa jangwa la Sahara?
Mengi sana.
Mengi sana. Ila maana hapo kusini mwa jangwa la Sahara kuna kaskazini kule ndo tofauti iliyopo. Kaskazini na magharibi. Ya, ukija huku ukanda huu timu zote ambazo unazijua wewe, si Mazembe, Vita, nani, si Mamelodi, Al Hilal, si ya Sudani huku, si wapi. Wote wale, wote sisi ndo mara ya mwisho kuingia fainali ni sisi tu. Hakuna kenge yoyote, hakuna timu yoyote, hakuna si paka wanaojiita paka wa Kariakoo, wote wako chini yetu. Sisi ndo tuko juu pale katika jangwa la Sahara.
Bwana, neno moja la mwisho tumzungumzie semaji la Kafu Ahmed Ally. Bwana amefurahi sana bwana pale Tanga baada ya kuweza kuchukua ngao. Bwana amefurahi kwelikweli, sababu ndo mara ya kwanza anachukua kitu, anavaa medali toka alivyojiunga na Simba.
Kwanza unajua hapa ndo tumegundua udhaifu wa Simba. Simba ni wadhaifu sana kwa sababu walikuwa wanasema miaka yote walikuwa wanasema ngao ni mbao, ngao sio kombe. Sasa unajiuliza swali dogo, wale jamaa.